Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amemposti Zari Boss Lady video yake katika muonekano fulani vya amazing kweli kweli, mrembo kasimama. Watu wanasema kwamba Zari Boss Lady bwana, huyu ni mrembo nyota tano. Ni mrembo ambaye kiukweli ana umri mkubwa lakini ana wazidi wanawake ambao wao ni wenye umri mdogo, au sio? Kuna comment za watu hapa ambapo wenyewe mabinti wanajihukumu wenyewe kwamba mimi hapa nilipo nina miaka 20 lakini kwa uzuri simfikii Zari Boss Lady. Mwingine anasema kwamba bora hata una miaka 20, mimi na miaka 18 simfikii Zari Boss Lady. Mwingine anasema kwamba bora wewe mwenye miaka 18, mimi na miaka 15 simfikii Zari Boss Lady uzuri. Ni mdada ambaye kiukweli wadada wenzie wanamkubali sana kwamba ni mzuri kweli kweli. Japo Maimartha anasema kwamba Zari Boss Lady huo uzuri wake wote umebebwa na surgery, kwa sababu Maimartha anasema surgery ambazo anazifahamu ambazo Zari Boss Lady kashazifanya ni surgery 11. Kwa hiyo ukijumlisha ambazo hazifahamu manake zinafika surgery 20 na kitu hivi. Kwa hiyo uzuri wake huo wote umebebwa na surgery, lakini watu wanasema Zari Boss Lady hajawahi kwenda kufanya surgery. Zari Boss Lady pia akaja kujibu hilo swala kwa kusema kwamba si kwamba anawachukia watu wanaofanya surgery, lakini mimi binafsi sijawahi kwenda kufanya surgery na sitowahi kwenda kufanya surgery. Sio kwamba nawachukia watu wanaofanya surgery, ila mimi kwa upande wangu sitoweza kwenda kufanya surgery na sijawahi kwenda kufanya surgery. Kwa hiyo wale wote ambao wanadhani kwamba uzuri wa Zari Boss Lady ni surgery, basi Zari anawaambia mmechemka. Ye uzuri wake ni natural. Japokuwa Mange Kimambi anasema kwamba Zari Boss Lady anaenda kufanya surgery ya wowowo, lakini vile vile akaenda kufanya surgery ya mdomo, na vile vile akafanya surgery ya matiti, akafanya pia surgery ya kiuno, kunyonya mafuta ya kiunoni, kufyonza tumbo na nini. So ndio maana sasa hivi tunamwona Zari Boss Lady hana tumbo. Lakini vile vile pia akaenda kufanya surgery ya mikono. Kwa hiyo hapa tu tumesha hesabu surgery nyingi sana. Mdomo, tumbo, kiuno, wowowo, mikono, lakini vile vile Mange Kimambi anasema hata miguu hiyo ambayo ni mguu wa bia, wanasema miguu ya bia makalio usiseme, mguu wa bia ambao Zari Boss Lady pia nao watu wengine wanadai kwamba pia ni surgery. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo watu wana surgery zile za haraka haraka ambazo wanazifahamu kuhusu Zari Boss Lady. So Juma Lokole kaposti hiyo video, alafu huyu hapa kwanza akaja akasema kwamba si arudi tu kwa Simba jamani, my number one. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hapa kafanana na yule babake Kylie Jenner. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yule kijana wake walishiaga wapi jamani? Kwa sababu kwamba kiukweli nampenda sana Zari Boss Lady. Huyu mwingine sasa kwamba yani ukisikia uongo wa hali ya juu ndo huu sasa. Anasema kwamba sasa hapo anawe uso, atoe wigi alafu alale, akiamka asubuhi ndo tuambie kwamba je ni mzuri au ni mbaya, maana ana masikio huyu dada ni hatari, uzuri wa poda tu, hamna kitu hapo. Ukimwona kajilemba ndo anaanza kujitokeza kwenye mavideo tofauti tofauti. Kwa nini asijipige hizo video asubuhi huyu bibi wa Uganda? Huyu akaja akasema kwamba Zari ni mzuri wewe, hata toke kulala. Akaja akasema kwamba tatizo linakuja, wivu watu unawasumbua sana walai. Mwingine sasa kwamba kweli ujue sasa hivi nimetoka kumwangalia huyu jamaa aliyesema hayo maneno, ni anatafuta tu lawama kwa watu. Kwa sasa kwamba tatizo ni utimu unasumbua, huyu ni timu Zuchu, tupo pamoja na mie ni shabiki wa Zuchu, lakini mi pia ni timu Zari Boss Lady kindakindaki. Nilianza kumpenda Zari Mama T na siwezi kutompenda. Anasema kwamba eti kwa sababu tu kaachana na kaka yetu Diamond Platnumz. Anasema Mama T ni mzuri mashallah, ametupita hata sisi wadogo zake tunaonekana wazee kuliko yeye. Kwa sasa kwambia kweli kabisa, watu wana wivu wa kijinga sana ise, Mungu tu amsamehe huyu. Anasema kwamba kwani wewe hutokujaga kuzeka au haya, yeye ni bibi Ila alivyo sana kuzidi wewe ni miaka 18. Huoni aibu kumsema vibaya mama wa watu ambaye ana heshima zake? Anasema ya kuitwa mama, hajameza mapitu ili asizeke, ila kazaa watoto wake ambao watamsaidia kesho. Leo hii unamsemea eti ni bibi mala mbaya, na wewe nunua hilo wigi ili uweze kupendeza kama yeye. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ukiwafuatisha hawa watu utapata tabu sana. Anasema mie ni mwenzako. Akaja akasema kwamba unapenda nini mfano? Anasema mwenye kujua kasoro zako ni Mwenyezi Mungu, na mzuri ambaye hana kasoro ni Mungu peke yake, wala sio wewe mwanadamu. Wacha kuwa na dhihaka, mtapata dhambi. Anasema kwamba utimtimu kwenye dhihaka mwache jamani, Mwenyezi Mungu tu akusamee. Kwa sababu kwamba da basi anza kunisamee wewe jamani, alafu niende msikitini nikaombe kwa Mwenyezi Mungu anisamee, nimekosea, samahani nini jamani. Amekuja kuomba msamaha huyu aliyesema kwamba Zari ni bibi. Akasema kwamba sawa, nishakusamee na Mungu akusamee pia. Mwenyezi Mungu akutilie uelewa wa kutambua kuwa hapana alokamilika, ni yeye tu, na huwezi kuyatambua makosa yako na kuomba msamaha. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wivu unawasumbua kenge nyie, Zari ana nywele ndefu tena nyingi. Anasema kwamba roho imekukondesha, roho mbaya imekukondesha mbwa mwitu wewe. Kwa sababu kwamba huyu ndo Mama T, shemeji la taifa, wengine wote ni feki. Anasema kwamba hapo ndo Kigoma mwisho wa reli, Simba chomoki tena. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Zari kwa Mondi apindui. Sema Mondi sijui kwa nini anamkazia hivi huyu mdada wa watu. Kajitahidi sana kumtafuta jamaa yangu. Angalau amejitahidi sana kutafuta jamaa angalau mwenye swaga za Diamond Platnumz, lakini wapi, roho yake iko kwa Simba. Kwa sababu kwamba hata roho ya Simba pia ipo kwa Zari Boss Lady, hata angaike na Viselei Queen wote, ila Simba hapo kwa Zari Boss Lady hapindui. Sikilizeni interview zote za Mondi anavyofanya. Huyu mwingine akaja akasema kwamba na interview ya aliyosema yule mama ndio anampenda nayo ni ipi? Anasema kuwa alimpiga matukio hadi shetani amekaa pembeni. Oi, tomboi bado mnawaza hayo, mtaolewa nyie? Wengine sasa kwamba amezoea kudanganywa, kumbe haya mkaolewe baada ya kukana side chick. Okay. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Zarina Hassan ni rangi ya mtume. Zarina Hassan ana rangi ya mtume. Okay, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.